Utangulizi. Huduma ya kufunza na kuandaa. Kuinua, kufunza na kuandaa kizazi kipya cha waumini. Ndiye aliyewapa watu zawadi. Wengine aliwajalia wawe mitume, wengine manabii, wengine wawe wanaeneza habari njema, wengine wachungaji na waalimu. Alifanya hivyo apate kuwatayarisha watu wote wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma ya Kikristo ili kujenga mwili wa Kristo. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Tunaishi katika muda ulio wa changamoto kali na pia wa kusisimua. Unabii mwingi wa nyakati za mwisho unaendelea kutimia machoni petu. Kurudi kwa pili kwa Bwana Yesu Kristo ku karibu sana, na anakuja kuchukua bi harusi aliyejaa utukufu bila mawaa wala kasoro. Ni mapenzi yake kuwa wapate kumjua na wapate msingi wa kina katika upendo wake, ili maji yake ya uzima yapate kutiririka kupitia kwao na kuingia katika dunia. Mungu anafanya jambo jipya na ni muhimu katika wakati huu kumwamini na kukubali mabadiliko yake, hata kama mengi tunayokutana nayo ni yasiyojulikana na kwa namna fulani ya ajabu kwetu. Tukiendelea na Mungu, tutakuwa wenye fanaka na tutaimarika kama Wakristo. Pia tutakuwa tayari kwa yajayo siku za usoni. Ni azma na moyo wa Lion of Judah Ministries International kujenga kupitia kwa idara ya huduma tano kizazi kipya cha waumini kitakachoishi kwa uhusiano wa karibu na Mungu. Kizazi cha wana wa Mungu walio na uwezo wa kusikia na kupokea kutoka kwa Mungu. Watafunzwa, waandaliwe, wahimizwe katika vipawa na miito yao na waonyeshwe jinsi ya kujua mamlaka waliopewa na Mungu na namna ya kuitekeleza. Ni kizazi cha waumini katika Ukristo halisi watakaoishi maisha ya kimiujiza kikawaida. Katika mfululizo wa kosi, wahusika watajumuishwa katika misingi ya imani ya Kikristo na wataelekezwa kwa mtindo wa maisha ya miujiza ndani ya Kristo na katika ukamilifu ambao Mungu ametuandalia. Yesu alisema tutafanya kazi kama alizofanya na zaidi. Ni wakati wa kanisa la ushindi kuinuka kwa utukufu, bi harusi mpendwa ambaye Bwana Yesu Kristo anatamani. Utangulizi. Kozi na masomo. Huduma hii ya kufunza na kuandaa imetayarishiwa muumini yeyote, hata awe ameokoka tu au amekuwa katika wokovu kwa miaka mingi. Kukua kiroho kwa mtu huyo kunamtegemea yeye mwenyewe, jinsi atakavyoendelea kwa masomo na kozi hizi kwa kasi au polepole. Mtu anaweza kupitia somo fulani mara nyingi kama anavyoonelea muhimu kabla ya kuendelea kwa somo linalofuata. Kozi na masomo yamenuiwa na kuwekwa kwa mpangilio wa kumpeleka muumini kutoka kuokoka hadi kukomaa kiroho, kufanya kazi ya huduma na kuujenga mwili wa Kristo na kuupanua ufalme wa Mungu hapa duniani. Kozi hizi hazitozwi malipo yoyote na zaweza kupatikana kupitia mtandao. Tovuti ni www.loewvonjudah.org pamoja na maelekezo husika katika hali ya PDF kwa kila somo. Maelezo haya yanaweza kuchapishwa kwa idadi yoyote. Video zi katika mpangilio tofauti kama vile Mobile SD, SD, HD na zinaweza kutumika moja kwa moja au kuhifadhiwa kwa wakati mwingine kwa matumizi binafsi au katika vikundi. Unachohitaji ni kubonyeza tu kidude cheusi kilicho na simba mweupe, Lion of Judah Online, na utaongozwa kwa hatua inayofuata kwa kutazama au kupakua. Kozi hizi tofauti zimenuiwa kukupa msingi imara utakaoweza kujenga juu yake zaidi kupitia kwa kusoma binafsi na kuendeleza ukomavu wako wa kiroho na kukua katika huduma.
Huduma ya kufunza na kuandaa inapatikana pia katika lugha ya Kiingereza, kwa kuwa lugha hii yatumika kwa njia ya upana duniani katika nchi nyingi na hata kama lugha ya pili. Njia nzuri sana ya kuelewa mfumo unaotumika katika kufunza na kuandaa ni kuwaza ngazi. Kila somo ni hatua binafsi ambaye hatimaye hukuelekeza katika ghorofa ifuatayo au kiwango kinachofuata. Kila kiwango kitaelekeza mahali pakuu zaidi pa ukomavu wa kiroho kwa muumini. Kila somo limepangwa kwa namna ya kushikamana na lifuatalo. Inapendekezwa kuwa kama kozi hizi zinatumika katika nchi isiyozungumza Kiingereza, kwamba muumini au kikundi kitafute mwenyeji aliye na uwezo wa kutafsiri na mwenye weledi wa lugha ya Kiingereza. Kwa namna hii, kozi hizi zaweza kutumika mahali popote duniani. Lion of Judah Ministries International haitawajibika kwa kutoeleweka ipasavyo kunakoweza kutokea katika harakati za utafsiri. Ni wajibu wa kila mtu kulinganisha na maelezo ya Kiingereza ili kupata kuelewa kinachomaanishwa katika maelezo kwa ukamilifu, kwa wazi na kunakofaa. Kile nitakachoeleza, kufunza na kufafanua ni kupitia kwa kukua kwangu kiroho, uzoefu wangu katika maisha na huduma, kusoma kibinafsi na ufunuo kutoka neno la Mungu kutoka wakati nilipookoka mwaka wa 1989. Mambo mengine nitakayoyafunza au kufafanua yanaweza kupinga yale unayoyajua tayari au uliyofunzwa kwa miaka iliyopita. Tafadhali usipinge au kukataa maelezo hayo hapo hapo. Rudi kwake Mungu na kwa neno lake. Muombe akupe kuelewa zaidi na uthibitisho. Kisha kama bado hujatosheka, basi unaweza kuyaacha. Ni muhimu pia kujua kwamba sijui yote yaliyopo kujulikana kuhusu Mungu na neno lake. Hakuna mtumishi wa habari njema ajuaye yote. Hata hivyo, unapaswa kuzoa weledi zaidi kutoka kwa watumishi walio na weledi katika maeneo tofauti ya neno la Mungu. Neno la Mungu lasema kuwa tunafaa kuthibitisha kila kitu tunachopokea. Hilo linaweza kufanywa kupitia maandishi yaliyo katika neno la Mungu pamoja na kupokea kukubalika kwa ndani katika mtu wetu wa roho kutoka kwa Mungu. Dini na tamaduni za watu zitapotosha maana na ufasiri kwa mwili wa Kristo duniani. Asanti kwa kuwa pamoja nami leo. Mungu akubariki.